Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Jokate Mwegelo. Tunafahamu bwana Jokate sasa hivi ni mjamzito na kiukweli mimba yake ile tukasema dada yetu Jokate inampelekesha kweli, yani inamharibu mwili wake. Inamharibu mwili wake kweli kweli. Watu wanasema ukiona mimba imekuharibu sana mwili basi jua umebeba mtoto wa kiume. Kwa sababu watoto wa kiume siku zote mwanaume anatakiwa uwe mgumu. Ndio maana wanaume hautakiwi kuwa mrembo rembo. Sasa hivi dunia ishabadilika bwana. Mwanaume ukiwa mrembo rembo basi watu wanakuona wewe. Mwanaume anatakiwa uwe mgumu kweli kweli, uwe na sura ya kutisha, uwe na sura ya kukimbiza watoto na sio sura ya kuchekesha watoto. Ukifika watoto na kukimbia, utakuwa ukifika tu siri jamaa, watoto wanaogopa. Kwa hiyo kuanzia tumboni mama mwili wake unaanza kubadilika kutokana na jitu aliyolibeba tumboni, unakuta ni dume. Kwa hiyo sura ni kanganga. Sasa watu wanasema kwamba si hivi Jokate Mwegelo kutokana na kwamba mwili wake sasa hivi umebadilika kweli, amenenepa, ni kila sehemu amevimba vimba, yani unajua miguuni. Jana juzi niweza kukuletea picha za Jokate, miguu imevimba na nini. Watu wakasema da, huyu atakuwa ni mtoto wa kiume kabisa huyo. Na sasa hivi tena hapa Mange Kimambi tena ameweza tena kuposti akiwa mwili wake umevimba tena na nini, yaani amejaa, yani unajua zile amejaa ghafla. Ule modomodo na nini, tunafahamu huyu alishaga kuwa misi jamani. Ule umisimisi wake kamwili kake fulani hivi hakapo tena kwa sababu ya mimba. Mimba imemnenepesha ghafla sana. So Mange Kimambi hapa akaja akasema tu kwamba mheshimiwa atakuwa kabeba dume, maana sio kwa kumvimbisha huku DC wetu, yani kajaa kila sehemu jamani. Du, anasema ila Jokate na Nandy mitano tena kwao, wanapiga kazi na matumbo yao jamani. Yeah, of course. Yeah. Moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kiheshimike sana kwa hawa wanawake Nandy pamoja na huyu DC Jokate ni kwamba bwana wao wanapiga kazi japo wako na mimba zao. Idris Rutani anasema kwamba Nandy akumbuke kuwa na nesi kwenye jukwaa anapokuwa anarukaruka, basi awe na nesi pale close, kwa sababu anaweza akajifungua muda wowote alafu ikawa ni shida. Unaona bwana, lakini joking tu za hapa na pale, lakini hawa wanawake kiukweli wanastahili pongezi kwa sababu wanawake wengine hata mimba ikiwa ni ndogo tu, mtu unakuta tayari ameshaomba likizo na nini, unaona bwana, tayari ameshakaa nyumbani kulea mimba yake, lakini hawa watu wako wenyewe bize kutafuta hela, yani wenyewe wako bize kutafuta hela. Nandy yuko pale Mpare anatafuta hela kweli kweli, kwa udi na uvumba. Unaona bwana, ameingia kwenye ndoa sasa hivi yuko kwenye ndoa anatafuta pesa. Hapa huyu hapa akaja akasema kwamba du, jamani maumbile ni tofauti, kwamba ya wapo wengine ambao wanabeba mimba, kila kitu kinakuwa tu shwari na nini fresh, lakini kuna wengine ambao wakibeba mimba miili zao kiukweli zinabadilika, miili zao zinaumuka, zinavimba nini kama hivyo ambavyo ilivyo sasa hivi kwa Jokate Mwegelo. Mwingine akaja kusema kwamba isee mimba bwana, kila mtu inamwijia kivyake. Anasema mimi nilibeba wa kiume nilipendeza balaa, mimba ikakimbilia kwenye mahips. Anasema rangi kazidi kukolea, nilikuwa natongozwa balaa kipindi hicho. Anasema mtu hawezi jua kama nilikuwa mjamzito. Jokate naona imemwijia vibaya bwana, kavimba. Wengine husema ni pressure. Unaona bwana. So huyu hapa anasema wengine pia waga husema ni pressure, unakuta mtu ni pressure ya mimba ile nini, so inafanya mtu anavimba. Lakini huyu hapa anasema pia yeye alishagawahi kubeba ujauzito na ulikuwa ni mtoto wa kiume. Anasema alipendeza hatari, rangi ilikolea, hips zikatuna, mtoto akawaka. Anasema hakuna mtu aliyekuwa anafahamu ana mimba na kila mtu alikuwa hawezi kumpita bila kusema dada habari, samahani naomba namba yako. Habari dada, samahani naomba namba yako. Lakini kumbe unayemtongoza na ujauzito.
Hatari. Kuna wengine ambao tena hata ujauzito waga uonekane kabisa, anakuja kushangaa tu tayari kashajifungua. Wapo wengi sana. Waswahili wa mambo wanakuambia mara mimba waga ni bebea mgongoni, kwamba eti mimba haionekani. Lakini wapo ambao pia mimba aga hazionekani, yani matumbo nakuta tu ziko liko flat tu, ni fresh, yani kana tuna kidogo. Unaona bwana, ni kidogo sana. Lakini kuna wengine ambao pia mimba zinatunaga sana. Ukuta ni mimba lakini yani imetuna, hasa wale wanawake ambao ni wembamba, alafu kakuta mimba yake ni ya kutuna, anakuwa ni hatari. Mwingine akaja akasema kwamba imekaa eti imemfanya dada yetu amekuwa kama mfalme Zumaridi. Kwa sababu kwamba blue tick jamani, kwa sababu kwamba ila mimba hizi bwana ni kiboko. Anasema kwamba wamama wote tunaenda mbinguni direct. Asa wewe fanya matendo mabovu, nasema wamama wote tutaenda mbinguni direct. Moto uko pale pale. Moto uko pale pale. Kama mchungaji tu anayetoa neno la Mungu naye asipofanya mambo mazuri anaenda motoni. Waumini wake wanaweza wakaenda mbinguni, alafu yeye mchungaji akaenda motoni, kitu ambacho kinawezekana kabisa. Ndio maana nakwambia usifuate mchungaji anafanya nini, bali fata kila ambacho mchungaji anakufundisha ukifanye. Kwa hiyo mchungaji anaweza akawa anahubiria watu neno la Mungu, matendo mazuri, lakini yeye akaenda motoni. Sembuse wewe mwanamke ufanye matendo mabaya eti useme tu mimi nilizaa kwa uchungu, kwa hiyo ni mbinguni direct. We subutu, hakunaga kitu kama hicho. Fanya matendo mazuri utafanikiwa kwenda mbinguni. Mwingine akaja akasema kwamba anasema jamani mimi nashangaa nyie. Anasema mimi nilibeba mimba sikuvimba popote zaidi ya tumbo kubwa. Nashangaa kwa nini wengine wanavimba pua zinakuwa kubwa, uso unavimba, inakuwaje hiyo? Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mama yetu anaupiga mwingi. Kwa sababu kwamba Mange I deserve a blue tick, I is the first on here. So huyu akaja akasema me too, watu wanaomba blue tick. So bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.